Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Asasi inayojishughulisha na kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto imeanza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu athari za ukeketaji na kusema kwamba suala hilo halipaswi kufumbiwa macho na badala yake linahitaji nguvu pamoja na kulikemea ili lisiendelee kuwepo katika jamii. Wakiongea na Kurasa leo wakati wa mkutano wa asasi hiyo uliofanyika jijini Dar es Salaam, baadhi ya washiriki wameelezea kuhusu umuhimu wa kutolewa kwa elimu hasa kwa wazazi na watoto wa kike ambao wanaishi katika maeneo ambayo tatizo la ukeketaji bado ni sugu.
Hali ya ukeketaji kwenye mtaa wangu ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa sababu ya harakati hii, wanaharakati wamejitahidi sana kuelimisha, na tunakuwa na makongamano ya mara kwa mara kuelimisha jamii. Kulingana na muda sasa naona inaendelea kupungua, na ndio maana sasa hivi tumechukua jukumu la kuanza mapema kuweza kuielimisha jamii ili iweze kuepukana na hili jambo, kwa sababu ukeketaji unatokea mara moja kwa mwaka na ni mwezi wa 12. Tumeianza mapema hii semina ili tuweze kuipeleka elimu kwa wananchi ili hatimaye kufikia hiyo muda ambao tumeutaja hapo iwe swala hili limeshakoma kabisa.
Kwa kweli kata yetu ya Kipunguni ina makabila tofauti tofauti, lakini hasa wenzetu wa kanda maalum ni wengi sana huku. Na tumekuwa tukishuhudia vitendo vya ukeketaji vikifanyika hadharani kwa miaka ya nyuma, lakini tumekuwa tukifanya harakati siku hadi siku, na ndio maana tumeamua sasa tuzindue ili wananchi wajue kabisa kwamba tunapinga ukeketaji.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani huko Ukonga jijini Dar es Salaam, Bwana Daniel Malagashimba amesema kumekuwepo na tatizo la wizi kwa kutumia bodaboda katika mtaa huo, jambo ambalo limekuwa likileta usumbufu kwa wakazi hasa nyakati za usiku. Aidha, ameelezea kuwepo kwa tatizo la baadhi ya nyumba za wageni ambazo zimekuwa zikitumiwa na wanafunzi kwenda kufanya ngono, huku wamiliki wa nyumba hizo wakifahamu fika kwamba kuwaruhusu wanafunzi kuingia kwenye nyumba hizo ni kosa kisheria, na hivyo ameamua kuchukua hatua ya kuzifungia nyumba hizo kufanya biashara.
Hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wangu kwa sasa ni shwari, lakini kuna changamoto za hapa na pale, hasa wizi wa kutumia pikipiki. Kuna pikipiki zinakuwa zinapita, moja iko mbele inapola, nyingine inakuja nyuma au anafika kwenye maduka. Lakini mpaka sasa hivi nimeshalifanyia kazi kiintelijensia, nimeshakamata pikipiki zaidi ya 7 ambazo zinatumika kwenye uhalifu na ziko stakishari kwa ajili ya upelelezi zaidi. Nimeanza na swala la kudhibiti kamari. Watoto wadogo wa shule nimepiga marufuku magames pamoja na kubeti. Watoto wote ambao wako chini ya miaka 18. Lakini pia jana kuna guest bubu nimeifunga ambayo ilikuwa inatumika kwa watoto wa shule. Wanashindwa kwenda shule kwa sababu bei ziko chini, kwa hiyo watoto wengi wanarubuniwa, unakuta chumba ni 3,000, 5,000, kwa hiyo mtoto ana afford au mkubwa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Kipunguni jijini Dar es Salaam Bwana Mohamed Msofe ametolea ufafanuzi wa sababu zilizochangia kuchelewa kumalizika kwa ujenzi wa barabara ya Mkweramba iliyopo katika kata hiyo ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wananchi. Akiongea na Kurasa leo, diwani huyo amesema kinachosubiriwa kwa sasa ni fungu la fedha kutoka serikalini, ambapo mara baada ya fedha hizo kupatikana ujenzi wake utaanza mara moja na hatimaye kumalizika.
Mipango ambayo iko mpaka sasa hivi, kwanza barabara hizi zisimama kwa sababu ya kuhamishwa barabara kutoka manispaa na sehemu nyingine kwenda moja kwa moja kwenye taasisi mpya ambayo ni TARURA. Kwa baada ya kuhamishwa kule, manake barabara zote zilikuwa zinakabidhiwa kwa TARURA na bajeti zote za barabara zilikuwa zihamishiwe kwenda TARURA, ili TARURA sasa chombo maalum cha kusimamia barabara. Na utaratibu ushafanyika, ushakamilika. Wakati nimefuatilia juzi manispaa, taarifa aliyopata kwamba TARURA walishapeleka maombi manispaa kwa sababu barabara hizi hela zinatoka manispaa, barabara hasa hii ya kwangu ambayo naizungumzia hapa. Kwa hiyo inatakiwa manispaa ipeleke hela TARURA ili iweze kumlipa mkandarasi aweze kuendelea na kazi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.